Madereva wa daladala mkoani Mwanza wamegoma kutoa huduma za usafiri na usafirishaji, wakishinikiza usafiri wa bajaji uondolewe katika maeneo ya miji ambao unaelezwa kuingilia vituo vya kushusha na kupakia abiria vinavyotumiwa na daladala. Mgomo huo ambao umeanza mapema hii leo unaelezwa kuathiri watumiaji wa usafiri huo wakiwemo wanafunzi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, madereva wa daladala wamesema wanaiomba serikali kuweka utaratibu mzuri wa vituo vinavyotakiwa kutumiwa na daladala pamoja na bajaji ili kutoingiliana katika utoaji wa huduma hiyo ya usafiri. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassani Masala amewataka madereva hao kuanza kutoa huduma wakati changamoto hizo zikishughulikiwa.
Lalamikia mfumo wa bajaji na wanachohitaji wenzangu si kutoa bajaji, wanachohitaji bajaji zifate sheria kama walivyoomba leseni, kama wao walivyoomba leseni.
Hao wenzetu walioamua kugoma, mimi nadhani kikubwa zaidi wenyewe wanachoumia ni sisi kuwa tunakuja mjini, lakini ingefikia hatua na wenyewe wakakaa tu wakafikiria kwamba sasa hivi mambo yamebadilika. Umeona, wenyewe wana umuhimu wao, hata sisi pia tuna umuhimu wetu. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia huu mji wa Mwanza hata usafiri wake ni mchache.
Leo umetuasi tuchelewe kufika shuleni na wanafunzi wengine kutokwenda shuleni kurudi nyumbani.
Wakati tunaendelea na vikao hivi, leo hii tumepokea taarifa ya watu wa daladala kusitisha shughuli zenu. Sisi hatukukaa kimya, tuliona tuwaite viongozi wenu ambao mmewachagua nyinyi wenyewe ili tujue sababu ya kuingia barabarani ni hipi, wakati tayari kuna timu ambayo wenyewe wameridhia na wamechaguana wao wenyewe, na tulipeana kazi ya kwenda kutengeneza ajenda na vitu vya kushughulikia ili tuweze kuvifanyia kazi. Baada ya kuwa tumeshauriana na kufanya kikao kirefu leo asubuhi, tukafikia muafaka wa kuwaomba viongozi wenu warudi kwenu, waje wazungumze na nyinyi, mrudishe huduma barabarani. Sisi na timu tulioiunda tuendelee na kazi ambayo tayari tulishaianza wiki 2 zilizopita.